Ikiwa leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, halmashauri ya wilaya Mafia imefanya maadhimisho hayo kwa kushirikiana na Sauti ya Wanawake Mafia Sawama. Maadhimisho hayo yakiwa na lengo la kuhamasisha wanawake waweze kujikomboa na hali duni za kimaisha. Kwa upande wa wilaya Mafia, Sauti ya Wanawake Mafia Sawama wamewaomba wanawake wenzao kupendana wao kwa wao na kushirikiana ili waweze kufikia usawa wa kijinsia.
Mimi naitwa Nuru Odilo, natokea kijiji cha Dongo. Ni mjumbe katika kikundi cha Sawama Wanawake Tanzania. Na washauri wanawake wenzangu, tusibaguane sisi kwa sisi, tushikamane ili tuungane kwa pamoja kutetea haki zetu za watoto wetu wa kike, unyanyasaji wa kijinsia na mengineyo ambayo mnayafahamu. Ambayo tusiyoyafahamu basi tuungane ili tupate kuyafahamu zaidi. Na tujue haki zetu za msingi. Majumbani tunaonewa na wanaume zetu, lakini tunashindwa kushirikiana kwa sababu tunabaguana wenyewe kwa wenyewe. Wanawake hatupendani katika familia pamoja na katika vijiji pia.
Wanawake wenzangu, tuchanganishe, tuondoe mihali kutokana na janga hili la wanawake. Tunateswa majumbani, tunakosa haki zetu. Tukishirikiana tunapata haki zetu. Mfano kama sisi sasa hivi tunajua haki zetu, tunajua sheria, tunajua nini tufanye, tunakuwa na uthubutu, hususani kwenye biashara, kujitafutia kipato. Tusipokuwa na kipato, ina maana dharau zinazidi. Tunatakiwa tujitume, tufanikishe malengo.
Wakati akihutubia wananchi, mwenyekiti wa UWT wilaya Mafia Mtumwa Ali ameomba halmashauri kusimamia suala la mimba za umri mdogo kwa wanafunzi, jambo ambalo bado tatizo kubwa katika wilaya hiyo na kupelekea wengi wa wasichana wa Mafia kutofikia malengo yao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema kwamba chukua ujumbe wetu, bado mimba za mashuleni zipo na tunaomba serikali ichukue hatua kali kwa wale wote wanaotufanyia matendo haya, kwani tunaoathirika ni sisi kina mama. Mheshimiwa, niwaombe kina mama wenzangu wote tuzingatie elimu, tusomeshe watoto wetu ili waje kuwa viongozi ya baadaye.
Naye mkuu wa wilaya Mafia Shebu Nunduma, wakati akitoa neno katika siku ya wanawake duniani iliyofanyika kiwanja cha Mkunguni kisiwani Mafia, ameweka wazi ya kuwa tatizo la muhali ndio sababu kubwa inayorudisha nyuma jitihada za jeshi la polisi katika kutimiza majukumu yao, pamoja na wazazi kutokuwa tayari kutoa ushahidi wa kesi inapofikishwa mahakamani.
Kwa mwaka jana mpaka kufikia mwaka huu, wakati tunaadhimisha maadhimisho ya wanawake duniani, taarifa niliyo nayo tayari saa hizi pale mahakamani, tuseme pale jela, kuna vijana watatu tayari wamefungwa miaka 30 kwa ajili ya kuwapa watoto wetu mimba za utotoni. Lakini hilo limewezekana tu endapo tunakuwa na ushirikiano. Naamini watoto ambao wamepata mimba ni wengi sana, lakini akina mama wazazi hawako tayari kutoa ushirikiano.
Pamoja na hayo, Nunduma ameiomba jamii kubadilika na kusimama kidete kuhakikisha wahalifu wote wanafikishwa kwenye mikono ya sheria ili kuwalinda watoto wao na kujikwamua na hali ngumu wanayopitia kwa sasa. Maadhimisho hayo yameambatana na maandamano ya wanawake pamoja na burudani mbalimbali.
Wazazi hawajambo, wanakusalimia, tatizo nilonalo nimekugusa.
Baba chanja, chukua vyote chukua, vitafune nganja nganja, chakua mwaya chakua, ujibusti na karanga, tuliza na kitumbua.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.